Nikikurudishia wote tumeleta vurugu.
Bwana, performance ya kikosi cha Simba leo umeionaje Mungu?
Ipo chini sana.
Eh?
Ipo chini sana. Unajua tuseme ukweli kwamba kuna vitu vya kusema ukweli na vitu vya bla bla. Tuseme ukweli kwamba performance ipo chini. Kama sisi wachambuzi wanavyosemaga kwamba performance yetu ipo chini, basi na hili leo wakalisemee kwamba performance ya Simba ipo chini. Wanashinda dakika 200, hazijulikani dakika zingine zinafanywaje, yani sielewi elewi, kwa hayo mimi sielewi elewi, lakini kwamba dakika zilizochezwa ni zaidi ya 100 na mpira wa Simba uko chini. Tangu kina Ateba kwa anakosa nafasi. Unajua wewe ukicheza shirikisho, ukikosa nafasi mbili tatu, huwezi kupata tena nafasi zingine zinazofuata hapo tena utakuwa ni utata tu. Inatakiwa unapata chance hata mbili tatu tumia. Ukifanya makosa hao tutakuwa Simba na safari ya kwenda kwao, sijui itakuwaje tena huko, kwa sababu nao pia watalipiza kisasi. Bora walipize kisasi kiwanjani, lakini wasilipize kisasi nje ya uwanja.
Hii ya kucheza dakika nyingi si kwa sababu wao walikuwa wanajiangusha kwenye zile dakika za kawaida.
Hakuna. Dakika za kwanza zile za nyongeza zilikuwa hakuna kujiangusha. Ilikopo ni furuku tu.
Eh?
Furuku.
Tumeshuhudia leo Machela muda wote zinaingia.
Machela si watu wameumizwa. Ukiona Machela inaingia uwanjani watu wanaumizwa. Huwezi Machela kwa ingiza akawa kuna usalama, usalama mdogo ndani ya uwanja.
Sfaxien wanaendelea kuwa mchekea.
Nani?
Hawa sisi Sfaxien wanagawa utamu kwa mujibu wa Ahmed Ally kama ulivyoona.
Kwa jinsi leo walivyocheza wamedhulumiwa haki zao.
Eh?
Wamedhulumiwa.
Hawa Sfaxien kama ipo wamezulumiwa.
Wamedhulumiwa. Dakika zilikuwa zishaisha.
Ah, dakika zilikuwa zishaisha.
Zimeshaisha, alafu mgeni inatakiwa muendo, lakini mgeni hapa leo alionekana kama adui.
Eh?
Fujo tupu.
Mgeni?
Takiwa aendewa muendo mgeni kama yeye mgeni umlinde.
Umlinde mgeni ajisikie yuko nyumbani.
Haswa kwamba nchi yetu sisi ni nchi manawali, nchi ambayo ni ya huruma na ya upendo, nchi yenye mlima ambayo inatema upepo mzuri. Lazima wageni wakumbatie, lakini sasa hivi hapa wageni leo watajua walichokipata.
Yeye pia hamjalindwa jana kule ndugu zake.
Hatujalindwa, lakini ndani ya uwanja tulilindwa.
Ah, ndani ya uwanja mambo yalikuwa mazuri.
Ya mazuri.
Ila nje ya uwanja ndo changamoto.
Sio mazuri, changamoto. Na hizi changamoto Kongo amefanya makosa na Simba amefanya makosa.
Sasa.
Ilichobaki hawa wote wasicheze na mashabiki. Kongo wasicheze na mashabiki, Simba wasicheze na mashabiki.
Eh bwana.
Pila ndio uwe hivyo basi.
Sasa hapa tu.
Ila kwamba katika performance sisi wote tulikuja ni wazalendo, tumekuja kushangilia Simba. Ina maana kwamba mimi hata kunikata shilingi 20,000 ina maana nimeshaleta uzalendo kwamba nimeichangia Simba. Huu mpira waliocheza Simba ni mpira wa chini sana. Huu mpira yani waseme wasiseme, huu mpira leo wamecheza ni mpira wa kiwango cha chini. Wajirekebishe. Wakijirekebisha, kwani ukiongea maneno huwa maneno mashabiki sisi makocha huwa wanafanyia kazi maneno ya sisi mashabiki. Asikwambie mtu, shabiki anapoongea ndio maneno yanakwenda kwa kocha, kocha anarekebisha.
Ndio maana nyie siku ile mlikataa Pacome asitoke.
Yaani shabiki asikwambie mtu, mashabiki wa mpira unavyoona wanajua mpira. Shabiki akisema kitu kocha anakisikiliza. Na ndio maana mashabiki wengi wanaongea. Kama unacheza chini ya kiwango, tunasema umecheza chini ya kiwango. Kama ukiwa juu watu wanasema upo juu. Si ndio ndugu yangu? Kwa hiyo sasa kama bwana poa. Umeona watu wa Simba wamesema
Sema atakuelewa kesho kasema. Leo anaona kama haelewi hivi.
kaelewa. Kaelewa nazungumza mpira. Kama tunasema Simba mcheza vizuri, mpira mmeuona.
Sasa kile kipindi cha pili kile sasa kipindi cha pili.
Sasa mnasema nini? Kipindi cha kwanza Simba alikuwa ametengeneza nafasi.
Wakazikosa.
Wamekosa. Ateba kila saa anakosa, Ahoua kila saa anakosa. Sasa mtu afanyeje sasa? Ndio maana anasema Ateba si afadhali angebaki Fred tu.
Unasemaje?
Si bora angebaki Fred tu au unasemaje?
Fred Kublan,
Ateba sio mchezaji. Sio mchezaji, sio mchezaji, majina tu hayo.
Lionel Christian. Eh?
Majina kama ukiitwa cha kubanga na wewe ndio mzee, kwani umekaa katika gazeti la Sani? Au ukiitwa Pimbi ndio upo kwenye gazeti la Sani? Yale ni majina tu, asikutishe.
Bwana, beki ya Simba washazoea wanasema tulia basi.
Maloni au? Nje wewe, nani mwingine?
Ndiyo hiyo kata na tushazoea na kata umeme. Leo hii anachomesha goli ambalo amechomesha dhidi ya Constantine.
Anacheza kwa kukalili. Anacheza kwa kukalili. Hayo mambo hayo ndio yalimuathiri yule aliondoka Inonga Baka. Yaani mimi ndo mshabiki wa Yanga niliyemkumbatia huyo mchezaji uliyomtaja katika uwanja wa Chamazi na kumsifia mimi. Sasa zile sifa zinazidi, zikizidi sifa unacheza vibaya, unacheza chini ya kiwango. Usizidishe sifa, wewe fanya kama kila siku unajifunza. Lakini ukizidisha sifa matokeo yake ndo kama yale. Chemaloni leo umeona umetolewa, watu wamemhurumia sana yani hadi wamemtoa. Basi mechi zingine unaweza kuta ndo anaharibikiwa. Cheza kila siku kama vile ndo unaanza. Cheza kama bado ndo unaanza mafanikio. Ukicheza kama usharizika kwenye mafanikio, unapotea.
Mwamba anaitwa Kibu Dennis Prosper anawabeba wanalunyasi katika nyakati ambazo hawakutarajia.
Yeah.
Mtoka kufungwa goli, azapita dakika 3 anasawazisha dakika za usiku naye.
Kibu yeye control Kibu gokoni, lakini kija mipira ya vichwa anasababisha.
Ah, wewe control ndo mtihani.
Control ndo mtihani, lakini mipira ya
Unafikiri labda Simba?
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.